Ombi la kwanza, Wakorinto wa kwanza 15:57 asema, lakini Mungu ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sema Mungu ashukuriwe. Sema Mungu wetu ashukuriwe. Pokea neema ya kumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Aliye tayari kumshukuru sema amina. Aliye tayari kumshukuru sema amina. Tunaenda kuomba, sema Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kila kitu ulichofanya kwa mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 9 wa huduma hii. Asante kwa ishara na maajabu ulizowahi kufanya juu ya kila aliyejiambatanisha kanisa lako hili na huduma hii Bwana, pia na wote waliowahi kuombewa mahali hapa na kuimarisha huduma hii, kuinua, kuitangaza na kuiendeleza maono kwa kuyathibitisha kihalisia. Tunakushukuru na hata kwa kuangusha adui zetu na kuangamiza wote waliowahi kujaribu kujiinua kinyume na huduma hii. Tunazidi kushukuru kabisa kwa yote uliyofanya katika jina la Yesu. Endelea kumwambia Baba asante. Leko shaga daba loma soka daba leba. Ambie Baba asante kwa ajili ya mwaka wa kwanza hadi mwaka wa 9 wa huduma hii. Ambie Baba mwaka wa kwanza umekuwa pamoja nasi, mwaka wa pili umekuwa pamoja nasi, mwaka wa tatu umekuwa pamoja nasi, mwaka wa nne umekuwa pamoja nasi, mwaka wa tano umekuwa pamoja nasi, mwaka wa sita umekuwa pamoja nasi, mwaka wa saba umekuwa pamoja nasi, mwaka wa nane umekuwa pamoja nasi, hadi mwaka wa 9 tunaoelekea. Ambie Baba asante. Reko shaga daba lema. Hapa umejidhihirisha mahali hapa, hapa juu ya maombi yetu, hapa juu ya mahitaji yetu, hapa juu ya makusudi yetu, hapa juu ya haja za mioyo yetu. Hapa tumekuona mahali hapa, hapa tunapaza sauti. Reka shaga daba reba roba soga daba reba. Paza sauti, mwambie Baba asante. Reko shaga daba reba roba shaga daba riba riba. Ambie Baba asante Jehova, asante kwa utendaji wako. Hapa tumeona utendaji wako, tumeona ukiimarisha huduma hii, tumeona ukiendeleza maono haya, tumeona ukiinua watu hapa kwa ajili ya kuinua huduma hii. Hapa asante reko shaga daba reba. Ambie Baba asante, ambie Jehova asante, ambie Adonai asante, ambie Rigibo asante, ambie Jehova Shama asante, ambie Jehova ile asante, ambie Baba tunakushukuru. Reka shaga daba rema, ana umesema Jehova tena kwa utasikia sauti ya shukrani. Hapa tunasema ni asante. Reka shaga daba reba. Hapa tunakutukuza Jehova, wewe unayetupa kushinda. Hapa tumeona tukishinda hapa ndani ya miaka yote. Hapa umetushindia Jehova, hapa kama kanisa, hapa umetushindia Jehova, hapa kama kanisa, hapa umetushindia Adonai. Ambie Baba asante. Reka shaga daba reba. Hapa asante Jehova, hapa asante Mfalme, hapa asante Bwana wa majeshi, hapa asante Mungu wa wote wenye mwili, hapa asante mwenye mamlaka. Hapa tumekuona Jehova, hapa tunakutukuza, hapa tunalinua jina lako. Reka shaga daba reba. Asante Bwana wa majeshi, asante Mungu wa miungu, asante Mungu wa uweza, asante Mungu wa wote wenye mwili, asante Mungu mwenye mamlaka, asante Mungu usiyeshindwa. Hapa tumekuona Jehova, asante Bwana wa majeshi, asante roka shiga daba rema rebo rama sakata yariba rebo shakata baraba reba roma saga daba reba. Asante mfalme wa falme, hapa tumekuona Jehova, asante kwa maajabu yako, asante kwa ishara zako, asante kwa utendaji wako hapa juu ya kanisa, hapa kwa miaka yote 9. Hapa tunakushukuru na kutukuza katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen kama tuko pamoja. Tukae chini kwa kitambo, tunaenda kuomba tena. Zaburi ya 31 mstari wa 8 anasema, wala hukunitia mikononi mwa adui. Sema amen. Miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Tunaenda kuambia Baba na usina kuomba na kwa mwaka huu wa 9 wa huduma hii, mtoe kila mkazi wa taifa hili katika mikono yote yoyote ya ibilisi na katika kila nguvu zote zilizowashikilia na kuwazuia ili wasije mahali hapa. Kwa kufanya hivyo, watoe na kuwaleta na kuwapanda na kwa mahali hapa na kuwastawisha kabisa katika jina la Yesu. Simama kwa miguu ya kwanza kuomba.
Baba, katika jina la Yesu, maana umesema Jehova, wala ukuatia mikononi mwa adui. Mwambie Baba kuanzia sasa, Baba tunalichovya taifa, Baba ndani ya damu ya Yesu, Baba tunaichovya nchi, Baba ndani ya damu ya Yesu, Baba tunachovya familia zetu, Baba watoto wetu, Baba jamaa zetu, Baba ndani ya damu ya Yesu. Mwambie Baba atoe sasa, reka shaga daba reba, Baba ndani ya mikono ya adui, Baba atoe Bwana, Baba iliyowashikilia, Baba inayowazuia, Baba sikanyage mahali hapa. Mwambie Baba ufungue Jehova, Baba na kuwaleta mahali hapa, Baba tuwazao mahali hapa, Baba mawazo yao mahali hapa, Baba mioyo yao mahali hapa, Baba nia zao mahali hapa. Reka shaga daba reba, ambie Baba ufungue Jehova, Baba mashariki ya nchi, Baba magharibi ya nchi, Baba kaskazini ya nchi, Baba kusini ya nchi, Baba mashariki ya nchi. Ambie Baba ufungue Jehova, Baba lete mahali hapa. Reka shaga daba reba, areko shaga daba raba, aroka bashaga daba reba. Ambie Baba reka shaga daba reba, anza kusugua, mwambie Jehova, ambie Baba saga saga, Baba roho zinazozuia, Baba nguvu zinazozuia, madhabahu zinazozuia, Baba falme zinazozuia, Baba mamlaka zinazozuia, Baba uchawi unaozuia, Baba uganga unaozuia, Baba majini yanayozuia. Ambie Baba saga saga, reka saga daba reba, ambie Baba saga saga, Baba kwa nguvu ya jina la Yesu, ambie Jehova saga saga, reka saga daba reba, Baba mashariki leta, Baba magharibi leta, Baba kaskazini leta, Baba kusini leta, Baba ongoza hatua zao, Baba ongoza mioyo yao, Baba ongoza akili zao, Baba ongoza mawazo yao, Baba ongoza hatua zao, Baba leta mahali hapa, reka shaga daba reba, ita mafuriko ya watu, ambie Baba tunawaitisha, reka shaga daba reba, areka daba roma shaga daba, ambie Baba kwa kuja mahali hapa, ambie Baba geuza maisha yao, ambie geuza hali zao, ambie geuza hatima zao, ambie geuza historia zao, ambie geuza maisha yao, ambie geuza mionekano yao, reka shaga daba reba, Baba jidhihirishe Jehova, achilia maajabu Jehova, Baba kutana na haja za mioyo yao katika jina la Yesu. Walete wapanda kuwastawisha, walete wapanda kuwaimarisha katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen uliyoomba. Tunaenda kuomba tena ombi la tatu. Zaburi ya 31 mstari wa 8 anasema, wala ukunitia mikononi mwa adui. Sema amina. Miguu yangu umesimamisha panapo nafasi. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo tunakuambia Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka huu, kwa huu mwaka wa 9 wa huduma hii, vunja kila aina ya mikono ya ibilisi yeyote anayezuia, pinga huduma ili iliyoko ndani ya mtumishi wako na watumishi wote wa kanisa lako hili. Vunja kabisa na kusababisha kufunguka kabisa ndani ya nchi hii na kuzidi kusonga mbele kwa kiwango cha juu zaidi katika jina la Yesu. Huduma iliyoko ndani ya mtumishi, Mungu ameipanda kuwa suluhisho ya maisha yako. Kwa hiyo unapoiombea kuna masuluhisho ya maisha yako yanaanza kutokea. Ambie Baba tunakusihi na kuomba, ambie Baba reko siga daba leba, ambie Baba vunja kabisa haba kila mikono ya ibilisi haba inayojaribu kupinga haba huduma iliyoko ndani ya mtumishi wako, haba iliyoko ndani ya watumishi wako, haba ulioleta mahali hapa, haba kutumikia. Ambie Baba vunja kabisa reka shaga daba reba, haba kama ulivyovunja haba mikono wa Farao, ambie Baba vunja, vunja kabisa reko saga daba, ambie vunja kabisa haba mamlaka jina la Yesu, vunja mikono yote ya ibilisi haba inayopinga Bwana, reka shaga daba reba, reko siga daba raba, reka shaga daba raba, reka basoga daba raba, reka shaga daba reba, ambie Baba vunja kabisa, vunja mikono yote ya ibilisi hapa juu ya anga ile, hapa juu ya ardhi hii, hapa juu ya pande zote, reka shaga daba reba, ambie Baba vunja kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuita mafuriko ya watu, reka shaga daba reba, anza kuita udhihirisho wa maono, ambie Baba achilia hapa udhihirisho wa maono hapa iliyoko ndani ya mtumishi wako, hapa achilia udhihirisho hapa yakatawale, hapa yakaonekane, hapa yakajidhihirishe hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, reka shaga daba reba, hapa juu ya wote watakaokanyaga hapa, hapa ndani ya nchi na nje ya nchi, hapa achilia huo udhihirisho, reka shaga daba reba, hapa asante kwa ajili ya udhihirisho, asante kwa ajili ya matokeo, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen kama tuko pamoja. Ombi la 4, Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 37 asema, ndipo Eliezeri mwana wa Doda Vahu na Malesha akatoa unabii juu ya Yehoshafati akasema, kwa sababu umepatana na Ahazia Bwana amezivunja vunja kazi zako, zikavunjika melikebu zisiweze kufika Tarshishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaenda kumwambia Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka huu wa 9 wa huduma hii, vunja na kuziangamiza kila kazi za ibilisi. Kazi za nani? Zinazozuia, shikilia, pinga ishara na maajabu na maongezeko ya huduma hii, na au zinazokalia baraka, mafanikio, maendeleo, maono, majibu, kazi, hatima za kila mmoja katika huduma hii mwaka huu wa 9, vunja kabisa na kuziangamiza kabisa katika jina la Yesu. Mama juu kwa miguu yako. Baba, katika jina la Yesu, reko shaga dabaleba, ambia Baba, vunja kazi ya ibilisi. Utasa ni kazi ya ibilisi, magonjwa ni kazi ya ibilisi. Ambia Baba, vunja vunja. Reka shaga dabaleba, ambia Baba, vunja sasa. Aba kazi zote za ibilisi, aba nazo jaribu kupinga, aba huduma hii Jehova, aba tunazivunja. Reka shaga dabaleba, aba ndani ya mwaka wa 9, ambia Baba, vunja vunja kabisa Jehova. Reka shaga dabaleba, ambie vunja kabisa, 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 ambie vunja kabisa. Aba kazi zote ya ibilisi, ambie vunja kabisa. Reka shaga dabareba, ambie vunja kabisa. Mamlaka ya jina la Yesu. Reka shaga dabareba, ambie Baba ndani ya maisha yetu, hapa ndani ya kanisa, hapa ndani ya huduma hii, ambie Baba vunja hapa kazi zote ya ibilisi, hapa kwa mwaka wa 9, hapa huduma hii Jehova, hapa vunja kabisa, hapa kazi zote ya ibilisi, hapa nazuia udhihirisho, hapa nazuia matokeo, hapa nazuia ishara, hapa nazuia kujibiwa, hapa nazuia afya, hapa nazuia uponyaji, hapa nazuia utajiri, hapa nazuia ustawi, hapa nazuia kusonga mbele, hapa nazuia kuinuliwa. Ambia Baba vunja. Leka saga daba leba leba, ambie Baba vunja kabisa. Reko saga daba lema, ambie Baba ndani ya mwaka huu hapa 9 wa kanisa, hapa vunja kabisa. Aroka saga daba leba, vunja kabisa kwa mamlaka, vunja kazi zote ya ibilisi, vunja kazi zote ya ibilisi. Aroka saga daba lema, ambie Baba kwa kuzivunja, ambie geuza historia, ambie achilia baraka, ambie achilia kuinuliwa, ambie achilia mafanikio, ambie achilia uzazi, ambie achilia fedha, ambie achilia baraka, ambie achilia utajiri, ambie achilia kuinuliwa, ambie achilia kusonga mbele. Reka shaga daba lema, ambie Baba vunja kabisa kazi zote za ibilisi na kugeuza historia ya kanisa na kila mmoja anayesali hapa, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Kama ulivyoomba sema amen. Ombi la 5, Ayubu 34 mstari wa 24 anasema yeye huwavunja vunja mashujaa pasina kuwachunguza na kuwaweka wengine mahali pao. Pokea neema ya kuinuliwa katika jina la Yesu. Tunaenda kuambia Baba na usina kuomba na kusihi kwa mwaka huu wa 9 wa kanisa hili, vunja na kuangamiza mashujaa wote waliojipanga jiinua, pinga kuinuliwa, kuongezeka, udhihirisho, maajabu, baraka, vitu vyote vijavyo vinavyokuja katika huduma hii na juu ya maisha ya kila mmoja. Vunja mashujaa wote na kuangamiza, na kwa kufanya hivyo sababisha vyote kuachiliwa kabla ya kuingia mwaka huu mpya wa 9 wa huduma hii katika jina la Yesu. Ambie Baba, tunakusihi kuomba, ambie Baba vunja na kuangamiza haba mashujaa wote. Inawezekana ni mapepo, inawezekana ni majini, inawezekana ni wachawi, inawezekana ni waganga, inawezekana ni mizimu, inawezekana ni kila aina ya giza. Ambie Baba vunja. Leka saga daba leba roba raba leba, ambie Baba vunja kabisa. Areka saga daba leba, ambie Baba tunavunja vunja hapa kuelekea mwaka wa kanisa. Vunja mashujaa yote, vunja mapepo yote, vunja wachawi wote, vunja waganga wote, vunja majini yote, vunja falme zote, vunja mamlaka zote, vunja madhabahu zote, vunja utawala wa kishetani. Areka saga daba leba, ambie Baba saga saga. Aroka basaga daba leba, ambie Baba saga saga. Aroka dabala basoga, ambie Baba saga saga. Reka saga daba leba, ambie Baba saga saga. Aba mashetani yote, aba majini yote, aba reka saga daba leba, aba angamiza kwa moto, aba angamiza kwa radi. Reka saga daba leba, angamiza mashujaa wote waliojipanga kinyume, aba kinyume na kanisa, aba kinyume na maongezeko, aba kinyume na kuinuliwa, aba kinyume na shama ajabu, aba kinyume na kuongezeka. Reka saga daba leba, ambie Baba saga saga, ambie vunja vunja.
Reka shaga daba reba. Anza kuita miachirio, anza kuita baraka, anza kuita kuinuliwa, anza kuita baraka, anza kuita kufanikiwa. Ambie Baba, achilia udhihirisho ndani ya mwaka mpya kanisa. Baba, jidhihirishe mahali hapa. Asante kwa udhihirisho katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen mwombaji. Tunaenda kuomba ombi la sita. Ezekiel 30 mstari wa 22 anasema, basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya Farao, sema amina. Mfalme wa Misri, sema amina. Nami nitamvunja mikono yake, sema amina. Mkono ulio wenye nguvu, sema amina. Na huo uliovunjika, nami nitauangusha upanga ulio katika mkono wake, sema amen. Zaburi 10 mstari wa 15 anasema, uvunje mkono wake mdhalimu na mbaya, uipatilize dhuluma yake hata usiione. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kwa tunaenda kumsihi Bwana, tunaenda kumwomba, tunaenda kumwambia Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka huu wa 9 wa huduma hii, vunja vunja kila mikono yote ya ibilisi inayopinga, inuliwa, elekezwa, zuia kila mafanikio na baraka, kila aina ya kila kilichokuwa kimezuiliwa kinachoelekea katika huduma hii mwaka huu tunayoingia, vunja kabisa na kusababisha udhihirisho wa maajabu wa ajabu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, tunaendelea kuvunja mikono ya ibilisi. Tulikuwa na maombi ya siku 40, lakini tunajua Mungu ni Mungu wa udhihirisho, Mungu ni Mungu wa matokeo. Ambie Baba, vunja kabisa hapa kila mikono yote ya ibilisi, hapa inayozuia matokeo, hapa inayozuia udhihirisho, hapa inayozuia baraka, hapa inayozuia kuinuliwa, hapa inayopinga kila mema. Ambie Baba, vunja. Leka shaga daba reba roba raba rema. Ambie Baba vunja kabisa. Leka shaga daba reba rima. Ambie Baba vunja kabisa. Hapa mikono ya mashetani, hapa mikono ya majini, hapa mikono ya wachawi, hapa mikono ya mapepo, hapa mikono ya uchawi, hapa mikono ya umaskini, hapa mikono ya magonjwa, hapa mikono ya laana, hapa mikono ya uzito, hapa mikono ya kila namna. Ambie Baba vunja kabisa. Leka shaga daba reba roba raba. Ambie Baba vunja kabisa. Paza sauti, reka shaga daba reba. Ambie Baba tunavunja hapa mikono ya mashetani, hapa vunja kabisa, hapa ndani ya mwaka huu. Reka shaga daba reba, hapa ndani ya mwaka mpya kanisa. Ambie Baba vunja vunja. Aroka shaga daba reba, areka shaga daba reba. Hapa mikono ya magonjwa, hapa mikono ya mauti, hapa mikono ya huzuni, hapa mikono ya maombolezo, hapa mikono ya kilio, hapa mikono ya kisasi, hapa mikono ya uadui, hapa mikono ya laana, hapa mikono ya mateso. Ambie Baba vunja. Leko saga daba leba laba. Ambie vunja kabisa mamlaka ya jina la Yesu. Reka saga daba leba. Ambie vunja kabisa. Anza kuachilia sasa. Ambie Baba naachilia hapa kuinuliwa kanisa, hapa kusonga mbele kwa kanisa, hapa baraka za kanisa, hapa mafanikio ya kanisa, hapa achilia kabisa. Reka saga daba leba hapa juu ya wote wanaosali hapa katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kuomba ombi la saba. Anasema Danieli 2 mstari wa 44, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Sema amen. Wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu. Sema amen. Nao utasimama milele. Sema amen. Kwa tena kuambia Baba na usina kuomba kwa mwaka huu wa 9 wa huduma hii, vunja falme za kila aina zinazozuia, pinga, shikilia, haribu na kufanya chochote kinyume na kanisa lako ile. Mwaka huu wa 8 uliopita, vunja kabisa falme zote na kuziangamiza kabisa, na kufanya hivyo sababisha kuzidi kuinuliwa kwa huduma hii katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako kwanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, reko shaga dabalema, ambie Baba vunja falme zote hizo. Falme zinavyoharibiwa ndivyo huduma inavyozidi kuongezeka, huduma inavyozidi kuongezeka, maisha yako yanazidi kuongezeka, baraka zako yanazidi kuongezeka. Ambie Baba vunja falme zote. Reka shaga dabalema, ambie Baba vunja kabisa. Reka shaga dabalema, ambie Baba vunja kabisa. Aroka shaga dabalema, ambie Baba vunja kabisa. Haba falme zote, haba falme za wachawi, haba falme Za hila, haba falme za uzushi, haba falme za usuda, haba falme za chuki, haba falme za fitina. Ambie Baba vunja vunja, haba vunja na kuangamiza. Reka shaga daba reba, ambie angamiza kabisa, ambie vunja kabisa, ambie angamiza kabisa. Reka shaga daba reba, haba angamiza kabisa. Reka shaga daba reba, haba angamiza kabisa. Haba falme zote, haba naotesa maisha yetu, haba naotesa huduma, haba naotesa kanisa, haba ndani ya mwaka wa 9, haba na mwaka wa 8. Ambie Baba angamiza, haba vunja vunja, haba angamiza kabisa. Reka shaga daba reba, ambie Baba inua sasa, ambie Baba inua huduma hii, haba inua huduma hii Jehova, haba inua huduma hii Bwana. Reka shaga daba reba, haba inua maisha wote, haba wanaosali Jehova, haba katika huduma hii. Reka shaga daba reba, haba inua maisha yao, reka shaga daba reba, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen aliyeomba. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Ombi la 8, Ezekieli 34 mstari wa 27 anasema, na mti wa kondeni utazaa matunda yake. Sema amina. Na la ardhi itatoa mazao yake. Sema amen. Nao watakuwa salama katika nchi yao. Sema amen. Nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Sema amen. Nitakapovunja vifungo vya kongwa lao. Sema amen. Na kuokoa na mikono ya wale watu wale waliowatumikisha. Pokea neema kutoka katika hali ya kutumikishwa na magonjwa na umaskini wao wote katika jina la Yesu. Zaburi ya 107 mstari wa 14 anasema, aliwatoa katika giza la uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Pokea neema kutoka kwenye giza la aina yote katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunakuambia Baba, na sina kuomba kwa mwaka huu wa 9 wa huduma hii, vunja kila aina ya vifungo vyote vinavyozuia kuendelea kuinuliwa, kuimarishwa kwa kanisa lako hili, na kila baraka, mafanikio na vyote vilivyokuwa vinaelekezwa katika kanisa lako hili na kwa maisha ya wote waliojiambatanisha na huduma hii. Vunja kabisa vifungo vyote na kusababisha wingi wa miachilio katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, mwambie Jehova, ambie Baba kuelekea mwaka wa 9 wa kanisa, ambie Baba vunja kabisa hapa vifungo vyote, hapa naozuia huduma hii, hapa naozuia kuinuliwa, hapa naozuia kufanikiwa, hapa naozuia udhihirisho, hapa naozuia miachilio, hapa ishara na maajabu. Ambie Baba vunja kabisa, reka shaga daba reba, ambie Baba vunja kabisa hapa vifungo vyote, aroka pashaga daba reba, ambie tunavunja mamlaka jina la Yesu, hapa vunja kabisa, reka shagada reba roba shaga daba, ambie Baba vunja hapa vifungo vyote, mamlaka jina la Yesu, hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, reka shaga daba reba, ambie tunavunja, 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 reka shaga daba, ambie vunja kabisa katika ulimwengu wa roho, ambie vunja kabisa, reka shaga daba, hapa vifungo vyote, hapa juu ya kanisa, hapa juu ya maisha ya wote wanaosali hapa, hapa vunja kabisa, hapa mafungo yote, hapa mafungo ya maskini, hapa mafungo ya magonjwa, hapa mafungo ya mateso, hapa mafungo ya huzuni, hapa mafungo ya maombolezo, hapa mafungo ya kilio, hapa mafungo ya kila namna. Ambie Baba vunja hapa juu ya maisha ya wote wanaosali hapa, hapa vunja kabisa, areka shaga daba reba, hapa tunavunja, areka shaga daba reba, hapa vunja kabisa, hapa na kusababisha hapa miachirio, hapa baraka, hapa mafanikio, hapa kuinuliwa, hapa kwa kila mmoja, hapa kwa kanisa, hapa ndani ya mwaka wa 9, areka shaga daba reba, hapa vunja kabisa, hapa mafungo yote, areka shaga daba raba, hapa reko raba raba. Anza kuambia Jehova, ambie Baba ondoa giza hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa ondoa giza, areka shaga daba reba, hapa ondoa giza, hapa juu ya maisha yetu, hapa juu ya watoto wetu, hapa juu ya kanisa, hapa ondoa kila giza, achilia miachilio mipya hapa ya baraka na mafanikio katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen uliomba. Ombi la 9, Luka 18:27 akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Sema yawezekana kwa Mungu. Sema yawezekana kwa Mungu. Kwa hiyo tunakuambia Baba, tunakuomba na kusihi kwa mwaka huu wa 9 wa huduma hii, sababisha kila kilichokuwa hakiwezekani kwenye maisha ya kila aliyejiambatanisha kanisa lako hili Kiwezekane na kugeuza kuwa mtu mwingine kiroho, kimafanikio, kielimu, kiafya na kumfanya mwenye kuinuliwa zaidi katika jina la Yesu. Ambie Baba kuanzia sasa kila kilichokuwa kiwezekane, ambie Baba kiwezekane. Areka shaga dabareba, sema na kampuni yako, sema na biashara yako, sema na maisha yako, sema na afya yako, sema na hatima yako, sema na mipango yako. Ambie Baba kila kitu hapa kilichokuwa kiwezekane, ambie Baba kiwezekane. Areka shaga dabareba, ambie Baba kiwezekane hapa kwa jina la Yesu. Areka shaga dabareba, abareka rabarima, ambie Baba kiwezekane. Aroka shaga dabareba, hapa ndani ya mwaka wa 9, ambie Baba kiwezekane, hapa kazi iwezekane, hapa fedha ziachiliwe, hapa utajiri uachiliwe, hapa mafanikio yaachiliwe, hapa baraka ziachiliwe, hapa ustawi uachiliwe, hapa mali ziachiliwe, hapa mali ziachiliwe, hapa mafanikio yaachiliwe. Ambie Baba tunamlisha. Areka shaga dabareba, ambie Baba Jehova, ambie Baba jidhihirishe hapa juu ya jambo hili, ambie Baba liwezekane, ambie Jehova liwezekane. Areka shaga dabareba, aroka shaga dabaraba, hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa sababisha Jehova, hapa kila jambo liwezekane katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen kama ulivyoomba. Tunaenda kuomba ombi la mwisho, ombi la 10. Mathayo 16:18 anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sema amen. Mstari wa 19 anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo tunaenda kumsihi Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka wa 9 wa huduma hii, fungua milango mikubwa ya huduma hii ndani ya mikoa yote ya Tanzania na nje ya nchi, na kwa kufanya hivyo endelea kuliinua kanisa lako, kuliimarisha kanisa lako hili, na kwa kufanya hivyo inua watu kila mkoa ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii kutumika kuwa sehemu ya kulipokea na kulitangaza na kuliwezesha kwa nguvu isiyokuwa kawaida katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, mwambie Jehova Baba, katika jina la Yesu, reko shaga daba leba, ambie Baba umesema Jehova, aroka daba loma soka daba, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Ambie Baba angamiza hapa milango yote ya kuzimu hapa iliyo kinyume na kanisa. Ambie Baba angamiza. Reka shaga daba leba riba raba reba aroka bashege de baraba, ambie angamiza kabisa hapa milango yote ya ibilisi hapa inayojaribu hapa kulishinda kanisa, hapa tunaisagasaga, hapa tunaisagasaga, hapa tunaisagasaga, hapa tunaisagasaga. Areka shaga daba reba, ambie Baba fungua sasa hapa milango katika huduma hii, hapa milango ya maongezeko, hapa milango ya maongezeko, hapa milango ya maongezeko, hapa milango ya kuinua hapa kanisa hili Jehova, hapa ndani ya nchi na nje ya nchi, hapa kila mkoa Jehova, hapa milango ifunguke hapa. Reka shaga daba reba, ambie Baba inua watu ajili ya kuinua huduma hii, ambie Baba inua kabisa. Reka shaga daba reba, ambie Baba inua sasa hapa ndani ya mwaka huu Jehova, ambie inua kabisa hapa ndani ya taifa hili. Reka shaga daba reba, ambie Baba inua kabisa, ambie Jehova inua kabisa, ambie Adonai inua kabisa, ambie Ligibo inua kabisa, ambie Jehova Shama inua kabisa, ambie Jehova ile inua kabisa. Reka shaga daba reba, ambie inua katika jina la Yesu. Anza kuambia Jehova hapa kupitia maombi yote hapa tuliyoomba Jehova, achilia mwaka wa 9 hapa kanisa hili, hapa uwe wa udhihirisho, hapa uwe wa matokeo, hapa uwe wa ishara maajabu, hapa uwe wa udhihirisho, hapa uwe wa miujiza, hapa uwe wa mtembeleo. Reka shaga daba reba, reka shaga daba raba, ambie Baba unakusihi hapa kupitia maombi haya, ambie geuza historia ya maisha, anza kujiombea, mwambie Jehova hapa, you are God of change, wewe ni Mungu wa mgeuko. Ambie Baba geuza hapa, geuza historia ya kanisa hapa, historia ya maisha yangu, ambie geuza kabisa, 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 ambie Baba geuza kabisa. Reka shaga.
Anza kuambia Jehova, asante kwa ajili ya udhihirisho, asante kwa ajili ya matokeo. Baba tumekuona Jehova, Baba tumekuona Mfalme, Baba tumekuona Adonai, Baba tumekuona Eligibo, Baba tumekuona Jehova Shama, Baba tumekuona Mungu utendaye, Baba tumekuona Mungu usikiaye, Baba tumekuona Mungu ujibuye, Baba tumekuona Mungu usiyeshindwa, Baba tumekuona Bwana, Baba ndani ya siku 21, Baba tunazidi kuona Jehova. Asante Bwana, asante Mfalme, pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen uliyeomba.